سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح وبث.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chake bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika hutuba yangu ya siku ya leo nitazungumza moja katika vipengele na katika misingi muhimu katika ile misingi ya imani. Ndugu zangu, imani ina misingi yake. Imani ina misingi. Unapohisi wewe umefikia level au daraja ukahisi kwamba wewe una imani, kuna misingi ambayo inakufanya wewe kuwa na imani. Katika miongoni mwa misingi hiyo ambayo huitwa rukun min arkani iman, kwamba ni nguzo katika nguzo za imani, mimi nitazungumza nguzo moja, na nguzo hii nitaizungumza kwa umuhimu wake, hasa katika dunia ya leo, dunia iliyolala, Uislamu uliolala, ambao Uislamu ule haukulala katika mazingira ya nje tu. Uislamu umelala katika mazingira ya nje na ndani. Katika Uislamu, katika mambo ambayo tunafunzwa Waislamu ni kuwa na hisia na dini, al-imanu bishuur, yani wewe uwe na imani na hisia ndani ya imani yako. Yani wewe kuwa na imani bila hisia, hisia kamili ya kile unachokiamini, bado jamii itazidi kuwa mbali na kupotea na kuharibika jamii. Kwa nini? Kwa sababu jamii inaamini isivyo na hisia navyo. Yaani jamii inaamini kitu ambacho kitu kile kiko nje ya hisia yake. Yaani Muislamu anaamini Qur'ani, lakini Qur'ani ile anayoiamini, ile Qur'ani iko nje na hisia zake. Muislamu anaiamini sunna, lakini sunna zile anazoziamini, zile sunna ziko nje na hisia yake, na hisia zake. Bado hii Qur'ani haina nafasi ya kukutengeneza wewe. Bado hii Qur'ani haina nafasi ya kukuamrisha ukaamrishika. Bado hii Qur'ani haina nafasi ya kukataza na ukakatazika, kwa sababu unaiamini, lakini hisia na Qur'ani ile huna. Sunna za Bwana Mtume unaziamini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam unamwamini, lakini hauna hisia na Bwana Mtume. Qur'ani inasemaje? Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, atakachokujieni kwacho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kikamateni, ni sheria. Lakini atakachokukatazeni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kiacheni, kwa kuwa ni nini? Ni ulimwengu wa kisheria Bwana Mtume. Sasa ukikosa hisia na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukikosa hisia na Qur'ani, Qur'ani haikuamrishi ukaamrishika. Ukikosa hisia na Qur'ani haikukatazi na ukakatazika. Ukikosa hisia na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata kama unaamini ni kiongozi wako, lakini ukakosa hisia na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuamrishi ukaamrishika, wala hakukatazi ukakatazika. Utaona namna tulivyoporomoka. Kwa hiyo kuporomoka katika jamii hakukuanza mazingira ya nje. Kuporomoka katika jamii zetu za Kiislamu na namna tunavyozidi kuporomoka na tunaendelea kuporomoka, kwa sababu kuporomoka kule msingi wake umeanzia ndani. Yaani tuna dini isiyokuwa na hisia. Dini nzuri kweli kwa maelezo, Qur'ani nzuri kweli kwa maelezo, lakini Qur'ani hiyo na mahubiri yetu na uwepo wa sheria za Kiislamu zote pamoja na kuziamini na kumwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini ni imani ambayo haina hisia. Ni imani ambayo haina hisia. Pataadhiniwa ni Muislamu amekaa yuko jirani ya msikiti, Muislamu amekaa Anaishi jirani na msikiti, panaadhiniwa, hayuko tayari kutoka kwenda kuswali, wala hayuko tayari hapo alipo pia aswali. Lakini ni nani? Ni Muislamu. Huyu anaamini kweli ana Uislamu, naye kweli ni Muislamu, lakini tatizo lake hana hisia na Uislamu wake. Adhana aliyoisikia ni sawasawa na kusikia kelele za aina nyingine, tena wakati mwingine uhesabu kelele, kwa sababu hata namna katika adhana tunavyofundishwa, kila kiletwacho katika adhana, katika vipengele vyake pana mazungumzo, kuna maneno watakiwa kuyasema. Sasa pia uyaseme, hauyasemi yale Allahu akbar, Allahu akbar, wewe husemi Allahu akbar, uko kimya, huko kimya. Kwa nini? Kwa sababu yale waona kelele kama kelele nyingine tu, kwako hazikushtui, hauna hisia na kile kinachoadhiniwa. Wewe una hisia na ile adhana, wala huna hisia na yale maneno yatamkwayo katika nini, katika adhana, hauna hisia nayo. Ndio kile tunasema nini? Imani isiyokuwa na hisia, imani isiyokuwa na hisia ndiyo inatupelekea tunapata Uislamu katika changamoto nyingi ndani ya Uislamu, tunapata matatizo mengi ndani ya Uislamu, kuna kutokujali ndani ya Uislamu, kuna kutokuzingatia ndani ya Uislamu. Ni kwa sababu imani hazina hisia. Katika miongoni mwa vipengele vinavyounda imani ni siku ya Kiyama. Ni siku ya Kiyama. Muislamu leo anafunzwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni mafunzo. Katika miongoni mwa mambo anayofunzwa, kwanza anaambiwa ad-dunya mazra'atul akhirah, sivyo? Kwamba dunia ni shamba la akhera. Sote tunajua, Muislamu ndio ajue mafunzo haya kwamba dunia ni shamba la akhera. Kila Muislamu anaishi katika ardhi ya duniani, anaishi katika ulimwengu wa duniani, anajua uwepo wake duniani ni shamba. Maana yake ni nini? Ni kufanya matendo bila malipo, ni kutumikia bila malipo. Yuko kazini, lakini malipo yake hapati akiwa hapa hapa, malipo yake atayapata akhera. Sasa huyu mwanadamu, huyu Muislamu aliambiwa ad-dunya mazra'atul akhirah, kwamba dunia ni shamba la akhera. Je, anafanya nini? Analima? Analima? Analima anayotakiwa kuyalima? Hana anachokifanya. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hesabuni nafsi zenu, tathminini nafsi zenu kabla hamkutathminiwa. Ni Muislamu anapewa kanuni kila siku anapoamka anatakiwa tathmini nafsi yake, mazuri aliyafanya kwa siku ile ni mangapi au kwa masaa yake, na mazuri toka asubuhi kuliko kucha mpaka jioni kafanya mazuri mangapi? Ni Uislamu peke yake. Uislamu peke yake unakufundisha namna hiyo, uwe na tabia ya kujitathmini. Lakini unajitathmini kwa sababu una imani ya mafunzo yako pasi na hisia. Sasa unapozungumza siku ya Kiyama, ambayo ni katika vipengele vikubwa vinavyounda imani, unapozungumza siku ya Kiyama, pia watu wanaona kama unazungumza movie. Kwa nini? Kwa sababu hawana hisia na hiyo siku ya Kiyama. Hawana hisia na hiyo siku ya Kiyama. Waona wazungumza kama wazungumza Mungu ambaye atakuja kuitiwa, au wazungumza mazingira ambayo ni mustahili, ni haiwezekani mazingira hayo kutokea. Ukizungumza habari ya pepo na moto, hawaoni kwa hisia, hawauoni moto huo wala hawauhisi moto huo, wala hisia za imani ya moto hawana zile hisia. Hisia za imani ya pepo hawana zile hisia. Kwa hiyo ukizungumza siku ya mwisho, ukaizungumza siku ya Kiyama, watu waona tu ni sehemu. Lakini ndugu zangu, yajibu alaina jamia an nu'mina bil yawmil akhir, ni lazima kwetu sisi kuamini siku ya mwisho ipo. Usijipumbaze, ipo siku ya mwisho. Fanya utakavyo, hangaika utakavyo, jitume utakavyo, jishughulishe na dunia, jipelekeshe na anasa, jikimbize na anasa, lakini kwamba tambua kwamba pana siku ya nini? Pana siku ya mwisho.
Na tunaambiwa waman ankara al-yawma al-akhir, na ambaye atakayepinga hiyo siku ya Kiyama, atakayepinga siku hiyo ya mwisho, yaqifu fihi al-ibadu baina yaday Allahi azza wa jalla, siku ambayo waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqad kafara, mtu huyo amekufuru. Qur'ani imesemaje? Tazama katika sura Al-Baqara, Mwenyezi Mungu alipozungumza waumini alisema nini? Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ametumia neno nini? Yu'minuna, alladhina yu'minuna bilghaibi. Kisha akasema walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik. Zote zimetumika nini? Imani. Yu'minuna, yu'minuna. Lakini alipozungumza akhera, Mwenyezi Mungu akasemaje? Wa bil akhirati hum yuqinun. Hajasema wa bil akhirati hum yu'minun. Mu'min swala la akhera ni swala nyeti sana. Mu'min swala la akhera, swala la siku ya mwisho ni swala zito sana. Mu'min swala ya kiyama, siku ya kiyama ni swala ambalo anatakiwa aamini tofauti na ile yu'minuna bil ghaibi, tofauti wa yu'minuna bima unzila ilayka. Imekuja wa bil akhirati hum yuqinun, wa bil akhirati hum yuqinun, ay yu'minuna imanan yaqina. Na siku ya mwisho wanaiamini kwa imani ya hali ya juu zaidi. Siku ya mwisho wanaiamini kwa imani iliyo kubwa zaidi. Wanaamini yote, lakini siku ya mwisho wanaamini kwa imani iliyokuwa na kiwango kikubwa zaidi. Kwa hiyo utaona kwamba kuamini siku ya Kiyama ni topu ya imani. Kuamini siku ya Kiyama ni nguzo ya kiimani, ni nguzo kubwa ya kiimani. Kwa nini? Kwa sababu asiamini siku ya mwisho, mtu huyo anakuwa kad kafara, amekufuru. Man ankara al-imana bil yawm al-akhir, atakayepinga imani ya siku ya Kiyama, ambao siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, watu husimamishwa mbele ya Mola wao. Kuna hiyo siku. Siku hii ni ya muhimu, siku ambayo watu husimamishwa mbele ya Mola wao. Tena mbele ya Mola wao hawasimamishwi tu, hawasimamishwi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa azungumza, anaizungumzia siku ya mwisho, alipokuwa akizungumzia siku ya Kiyama, alipokuwa akizungumzia siku ya hisabu, alipokuwa akizungumzia siku ya haki, ambayo ndio hiyo hiyo siku ya Kiyama, huitwa siku ya majuto, huitwa siku ya hisabu, huitwa siku ya haki. Siku hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa anaizungumzia siku ambayo yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, watu husimamishwa mbele ya Mola wao. Masahaba Bwana Mtume wanatamani hata kujua. Tuambie itakuwa mwaka gani? Itakuwa lini? Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananukuu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walivyokuwa wanatamani kujua siku ya mwisho. Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema yasalunaka 'ani saa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha innama anta mundhiru man yakhshaha. Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema wanakuuliza kuhusu habari ya siku ya mwisho, lakini hiyo habari ya siku ya mwisho, tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambiaje Bwana Mtume? Anamwambia innama anta mundhiru man yakhsha, wewe utamuonya tu na atakuelewa yule mwenye kuiogopa hiyo siku ya mwisho. That is, anaiogopa siku ya mwisho. Ndio Bwana Mtume anaambiwa innama anta mundhir, kwa kuhusiana na siku ya Kiyama utaonya utakavyoonya, lakini wa kukuelewa siku ya Kiyama kwa kumpa habari ya siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume innama anta mundhiru man yakhsha, utamuonya na atakuelewa yule mwenye kuiogopa siku hiyo, mwenye kuiogopa hiyo siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine Alipoizungumza siku ya Kiyama, hiyo ni katika sura nyingine niliyoitaja, lakini katika sura nyingine, Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yasaluka nnasu, wanakuuliza watu, ewe Mtume Muhammad, wanakuuliza nini? Ani saa, kwamba hiyo siku ya mwisho, siku ya Kiyama ni lini? Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaambiwa, qul, waambie, innama ilmuha inda Allahi, hakika kuijua siku ya Kiyama, elimu ya siku ya Kiyama, aijuae siku ya mwisho, siku ya Kiyama, elimu hiyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi kazi yenu sio kuitafuta ni lini haswa. Kazi yenu nyinyi ni kuhakikisha mnatumikia akhera yenu, mnaitumikia hiyo siku ya mwisho. Ni lini? Elimu ya siku ya mwisho ni lini? Iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, wama yudrika la'alla sa'ata takunu qariba, huenda siku ya Kiyama iko karibuni, huenda siku ya Kiyama iko karibuni. Hiyo ni katika miongoni mwa aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza kwamba kujua swala la siku ya Kiyama, na kiyama ni siku ya Kiyama ni siku muhimu katika maisha ya Bwana Mtume. Masahaba walitamani kuijua siku hiyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo majibu aliyotoa katika Suratul Anbiya aya ya kwanza. Mwenyezi Mungu akasema, iqtaraba linnasi, hakika watu wamekurubia. Iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, kwamba muda wa kuhesabiwa umekaribia. Yaumul hisabi, siku ya kuhesabiwa imekaribia. Yani wewe unatakiwa unapoishi kama Muislamu uwe na hisia kamili kwamba muda wote yawezekana, muda wote yawezekana siku ya hesabu. Na nini nilichokuwa nacho, na nini cha kuhesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jambo gani nitakalojivunia kwalo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ana nidaa mbili, ameweka wito wa aina mbili. Siku ya Kiyama pana wito wa aina mbili. Tizama wito, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akueleza mambo makubwa ambayo hayo mambo makubwa siku ya Kiyama hupatikana katika wito wa kwanza na hupatikana katika wito wa pili. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an-nida, nidaa yake ya kwanza au wito wake wa kwanza anasema bismillahir rahmanir rahim. Tizama, ya ayuhan nasu taqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu, inna zalzalata saa shay'un adhim, hakika tetemeko lipatikanalo siku ya Kiyama, siku ya Kiyama, siku ya mwisho, patakuwa na tetemeko lisilokuwa na mfano. Leo tu watu waogopa tetemeko la ardhi, watu wanahangaika kwa tetemeko la ardhi. Katika miongoni mwa nidaa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezinadi katika Qur'an, amezinadi ni katika wito ambao utakaopatikana siku ya Kiyama, kwamba Mwenyezi Mungu ana Qur'an inasema enyi watu, asemi na makafiri peke yake, hajasema ya ayyuhal kafiruna, hajasema ya ayyuhal mu'minuna, hajasema ya ayyuhal munafiqun. Mwenyezi Mungu asema na viumbe wake kwenye swala la siku ya mwisho, anasema ya ayuhan nasu, enyi watu, ya ayuhan nasu taqu rabbakum, mcheni Mola wenu, inna zalzalata saa shay'un adhim, hakika tetemeko lipatikanalo siku ya Kiyama ni tetemeko zito. Tazama Mwenyezi Mungu anasema nini? Anasema kwenye tetemeko hilo, watara nasa sukara, utaona watu ni kama walevi, wama hum bisukara, lakini wao si walevi, walakinna adhaba Allahi shadidun, adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayowakabili ikiwemo tetemeko la ardhi ni adhabu kubwa. Adhabu hiyo inawapelekesha, adhabu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo inawapelekesha. Huo ni wito wa kwanza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muogope tetemeko litakalopatikana siku ya Kiyama.
Lakini wito wa pili wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, almu'abbaru anhu bin nidai thani, ambao unaitwa ni wito wa pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhan nasu, enyi watu, taqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, wakhshau yawman la yajzi walidun an waladihi. Huo ni wito wa pili. Anasema mcheni Mwenyezi Mungu na muogope siku ambayo hakuna mtoto, hakuna mzazi atakuwa msaada kwa mwanawe, wala hakuna mtoto atakuwa msaada kwa mzazi wake. Leo duniani hapa alhamdulillah, kuna watu ni msaada kwa wazazi wao. Kuna watoto ni msaada kwa nani? Kwa wazazi wao. Na kuna wazazi ni msaada kwa watoto wao. Lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema iogopeni siku hiyo, hakuna mzazi atakayekuwa ni msaada kwa mwanawe, wala hakuna mtoto atakayekuwa ni msaada kwa nani? Kwa mzazi wake. Tena Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno mengine anasema yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. Ogopeni siku ambayo hakuna mtu atamfaa mtu mwingine, mtu atamkimbia ndugu yake, mtu atamkimbia rafiki yake, mtu atamkimbia baba yake. Wewe unamkimbia baba yako, mtu anamkimbia mama yake, mtu yani kukimbiana siku hiyo. Hakuna ubaba ufaao siku hiyo, wala hakuna utoto unaofaa siku hiyo, wala hakuna urafiki unaofaa siku hiyo, wala hakuna umke unaofaa siku hiyo, wala hakuna ubaba unaofaa siku hiyo, wala hakuna umume unaofaa siku hiyo. Ogopeni siku hiyo. Mwenyezi Mungu ameitaja iogopeni siku hiyo, yauma yafirru almar'u min akhihi. Ndugu zangu, siku ya mwisho ni siku muhimu sana ambayo tunatakiwa tuishi nayo. Katika maneno Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufundisha katika maneno mazuri namna ya anatupa tahadhari ni jinsi gani tuishi duniani kabla ya hiyo siku ya mwisho, ni jinsi gani tujiandae na mazingira ya siku ya mwisho. Katika maneno mazuri Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, wallahi, ninaapa, latamutunna kama tanamuna, mtakufa kama mnavyolala. Mwenyezi Mungu anaapa. Anasema Bwana Mtume anasema wallahi, Bwana Mtume anasema wallahi, mtakufa nyinyi, kufa kwenu vile mtakufa kama mnavyolala. Ghafla mtu kakaa mpitwa na usingizi. Ghafla mtu amekaa tu, hata sijui mmepitiwaje, mmelala kwenye kochi leo. Sasa ndivyo namna ambavyo umauti utakapokufika. Umauti utakapokufika utakufika ghafla, kama ambavyo usingizi unapokujia wewe ukakujia ghafla. Ghafla umeumwa na kichwa ghafla. Ghafla akaugua siku mbili, mpaka watu wajiuliza akaugua kweli? Wala hakuugua, alipata tu maumivu ya kichwa akafa. Bwana Mtume anasema wallahi, ninaapa, latamutunna kama tanamuna. Miongoni mwa dalili za siku ya Kiyama ni vifo vyenu nyinyi vitakuwa kana kwamba mmelala, yatoka ghafla, umepitwa na usingizi. Number one. Number two, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala tub'athunna kama tastayqidhun, lakini vile vile mtafufuliwa ghafla siku ya Kiyama kama ambavyo mnapoamka usingizi. Unapoamka ile, kumekucha, saa ngapi? Saa 6, ndio umeenda. Ghafla umeshukia tu kumekucha. Sasa na namna wewe jisahaulishe duniani, usahau kwamba Bwana Mtume anakufunza kwamba usingizi wako ni sawasawa na umauti wako, na kuamka kwako asubuhi ni sawasawa na ufufuo wako. Vyote vya ghafla. Usingizi ukifikia stage umekuzidi, utakufa ghafla, na ndivyo mauti yatakapokukuta. Namna unavyoamka ghafla, hivyo unavyoamka ghafla ndivyo utakapofufuliwa. Ghafla unakutana na siku nini? Yaumul hisab. Unapatikana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo unasimama mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ghafla uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu, kisa Bwana Mtume anasema wala tujzauna bil ihsani ihsanan wa bisui sua. Siku ya Kiyama hamna kazi nyingine. Siku ya Kiyama sio siku ya kufanya kazi. Siku ya Kiyama hakuna kuangaliana. Siku ya Kiyama utalipwa. Ukishakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utalipwa mema kwa mema uliyoyafanya, utalipwa ubaya kwa ubaya uliyoyafanya. Kila mtu beba mzigo wake. Una mema, mema yako yatakuwa ni stara yako. Una mabaya, mabaya yako ndo yatakuwa sehemu ya aibu yako. Kwa hiyo ukitaka kujijua wewe ni mwema mzuri, jiandae na siku ya Kiyama. Ukitaka kujijua wewe ni mtu mwema, ni siku ya Kiyama. Ukitaka kujijua wewe ni mtu asiyefaa, asiyekuwa na maana, ni siku ya Kiyama. Acheni tabia za kuingizana motoni na acheni tabia za kuingizana motoni na kutoana nini peponi, kwa sababu siku hizi tabia zetu ni hizo. Wewe nikimuona yule wewe, nakwambia nikikukuta peponi mimi natoka. Itakuwa pepo gani? Bustani? Itakuwa bustani, sio? Masala ya kuingizana peponi na kutoana pepo ni masala kubwa, mambo ambayo maamuzi yake hupatikana siku ya nani? Siku ya Kiyama. Maamuzi yake hupatikana mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mafunzo hayo, katika miongoni pia mwa aya katika sura At-Taghabun aya 7, Mwenyezi Mungu anazungumza na wale watu wenye tabia ya kujisahaulisha. Bala sio kujisahulisha tu na siku ya Kiyama, bali watu wenye tabia ya kuipuuza siku ya Kiyama. Sio wenye kuipuuza tu, bali watu wenye kuipinga uwepo wa siku ya Kiyama. Unajua kuna mtu anaamini ukishakufa ushakufa tena, hakuna ulimwengu mwingine. Wako watu namna hiyo. Na hiyo ni nini? Ndio maana tukasema atakayepinga siku ya Kiyama mtu huyo amefanyaje? Amekufuru. Mwenye kuipinga siku ya Kiyama amekufuru. Maana yake ni mwenye imani ya kuamini ukifa utakufa tu, hakuna jingine. Maana yake huyu kakanusha nini? Kakanusha hakuna siku ya hesabu. Ayahsabu linsan an yutraka suda, hivi anadhani mwanadamu ameumbwa tu awe hivi hivi? Yaani wewe Mwenyezi Mungu akakuleta duniani, yani ule unywe bure bure tu, akupe riziki bure bure tu, akupe nguo bure bure tu, utembelee vizuri bure bure tu, uwe na nyumba nzuri bure bure tu, akupe afya njema bure bure tu, ujinaji na ujitambe katika ardhi bure bure tu. Ayahsabu linsan, hivi anadhani mwanadamu an yutraka suda, kwamba ataachwa hivi hivi tu, mwenye hamna siku ya hesabu, ni akifa amekufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura At-Taghabun anazungumza katika sura ya 7, anasema zaama alladhina kafaru, wanadhania wale ambao waliokufuru, hasa kwa kutokuiamini siku ya mwisho. Wanadhani nini? An lan yub'athu, hawatofufuliwa, wakifa ni washakufa. Qul bala wa rabbi, waambie ewe Mtume Muhammad, waambie Bwana kweli Mola wangu anasema latub'athunna thumma latunabbaunna.